Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya story ambayo inazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii lakini pia imezua gumzo kubwa sana ni hii story ambayo inamhusisha Chief Goodlove kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii wake Pipi Jojo. Hii story imezungumzwa zaidi baada tu ya video zao kusambaa mitandaoni zikiwa zinaonyesha namna ambavyo wanaimbiana kimaaba, namna ambavyo Pipi Jojo basi anacheza mbele ya Chief Goodlove kwa namna ya tofauti. Sasa maswali yakabaki kwa mashabiki kwamba inawezekana hao watu wana mahusiano ya kimapenzi lakini mitandaoni wana ficha ficha ili mradi tu hizi stories zisisambae kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo Chief Goodlove ameamua kuwajibu wale mashabiki wote ambao wanajiuliza hilo swali na kuona mbona ni kama vile wanavuka mipaka. Pipi Jojo na Chief Goodlove wanaishi kizungu sana, ni kwa namna fulani hivi unaweza kuona wengine wakawa wanadai kuna mahaba mazito sana ndani ya Pipi Jojo pamoja na Chief Goodlove. Tuliweza kushuhudia kuna moja ya video ambayo Chief Goodlove aliweza kuiposti katika peji yake ya Instagram ikionyesha wazi Pipi Jojo akiwa analia, anatamani sana aende pamoja na Chief Goodlove katika show zake. Yani anatamani kila mahali anapoenda, kila mahali anapokuwepo na Chief Goodlove awepo. Sasa ile video watu walicomment mambo mengi sana, kwa nini analia? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Chief Goodlove pamoja na huyu mtoto? Ni kwa nini anatamani kila muda Chief Goodlove awe karibu naye kama hawana mahusiano ya kimapenzi? Siku ya leo Chief Goodlove ameamua kuzungumza, ameweza kurekodi video na akaposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anaeleza kuhusiana na hilo swala, ili mradi tu kuwatoa watu mashaka, kwa sababu namna ambavyo wanaishi wanaonekana kabisa ni wapenzi, lakini wakija mitandaoni wanaitana baba, mwingine anamuita mwenzie mwanangu. Sasa Chief Goodlove amezungumza na kudai kwamba ameweza kuona mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano yake pamoja na mtoto wake Pipi Jojo. Kwanza kabisa amedai kuna watu wana wivu sana kwa sababu anajua kabisa wasanii huwa wanasaidiana au wasanii wa kiume huwa wanamsaidia mtu wa kike au msanii wa kike kwa kutumia njia ya ngono, lakini yeye Chief Goodlove anakuambia ameamua kumsaidia huyu mtoto bila malipo ya aina yoyote, lakini pia amedai yule mtoto ni mdogo sana, hawezi kuwa mpenzi wake. Chief Goodlove anakuambia Pipi Jojo ana miaka 16 tu. Sasa mtoto wa miaka 16 mimi nitampeleka wapi? Si nitakuja kufungwa bure, nionekane sina adabu, nionekane mimi nimemkatili huyu mtoto, bado ni mdogo sana. Lakini pia amewaonya wale wote ambao wanaendelea kusambaza kwamba taarifa eti wao wana mahusiano ya kimapenzi, basi waache mara moja, kwa sababu hicho kitu hakiwezi kutokea. Na Chief Goodlove amedai kingeweza kutokea endapo huyu mtoto angekuwa na umri zaidi ya hiyo miaka 16, labda angekuwa na miaka 20, miaka 22 mpaka miaka 30 hivi. Chief Goodlove anakuambia hivyo ndio vitu vyake, lakini miaka 16, 17, 18 anakuambia ni watoto wadogo sana. Hivyo yeye kama Chief Goodlove na anaelewa madhara ya mtoto mdogo kuingia kwenye mahusiano, hawezi kuwa na mahusiano na mtoto mdogo. Amewatoa hofu mashabiki ambao wanamshabikia msanii wake Pipi Jojo kwamba wao hawana mahusiano. Ni namna tu ambavyo wamezoea kuishi, wameamua kuishi kizungu, wameamua kuishi kama mtu na mtoto wake, lakini wameamua kuishi maisha fulani hivi ya kitajiri. Na anakuambia watu wenye pesa hawawezi kufikiriwa kama hivyo, kwa sababu hamjawahi kuona tu maisha ya watu wenye pesa, mtu na mtoto wake namna ambavyo wanaishi, wanakisi mpaka mdomoni kabisa, na ni mtu na mtoto wake, ni kwa sababu tu wana pesa, hawajali hayo mambo, lakini pia hawaoni kama kuna shida ya wewe kuwa karibu na mtoto wako. Lakini hapa kuna tofauti. Chief Goodlove anazungumza mahusiano ya mtu na mtoto wake au mtu na baba yake, lakini yeye na Pipi Jojo wanajisahau kama hawana undugu, lakini pia hawana unasaba wowote. Ni mtu tu alitokea kumsaidia Pipi Jojo na baadaye akamuita ni mtoto wake kwa sababu tu ana umri mdogo. Sasa yeye anakuambia kuna mahusiano mengine kama ya baba na mtoto ni ya kawaida kabisa, wanaweza hata wakakisi, wanaweza hata Anafanyaje, lakini anatakiwa kukumbuka kwamba Pipi Jojo sio mtoto wake wa kumzaa. Pipi Jojo ni binti ambaye ameamua kumsaidia. Hivyo basi kuna ile heshima fulani ambayo Chief Godlove anatakiwa kuitengeneza kwamba Pipi Jojo hizo video zake ambazo anajirekodi akiwa anacheza, ana dance, anakatika, basi afanyie chumbani au afanye sebuleni, lakini muda ambao Chief Godlove hayupo. Na video ambazo tunazitegemea sana ni video tu za adabu ambazo zinaonyesha heshima kati ya mtu na baba yake au mtu na mtoto wake, tofauti na zile video ambazo tumeziona mpaka kufikia hatua kila mtu anafikiria vibaya kwamba Chief Godlove anatembea na huyu mtoto Pipi Jojo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.